Ni kilele cha maadhimisho ya sherehe za Mei Mosi duniani, na haya ni maandamano katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Maandamano haya yalipambwa na wadau mbalimbali kutoka katika sekta za serikali na za kijamii, yakitoa ujumbe mahususi uliolenga siku ya wafanyakazi duniani. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amepokea maandamano haya na kutoa neno kwa wafanyakazi.
Ule utaratibu kwamba matokeo yametoka alafu unamfukuza mwalimu au unamshusha daraja haisaidii sana, bali ni kukaa pamoja kujadili changamoto ili kujua tunakabili vipi changamoto hizo. Kwa hiyo nashukuru sana wafanyakazi kwa kazi kubwa, sekta ya afya, madini, kila idara Mbeya tunafanya vizuri. Tuendelee na moyo huo wakati serikali ikishughulikia changamoto zenu. Tumeongelea kuna baadhi ya taasisi zikiwemo serikali kuto kulipa tuzo kwa wafanyakazi hodari mwaka 2016-17, na baadhi mmezitaja hapa kama halmashauri ya jiji la Mbeya, Busokelo, Kyela na Rungwe. Mtakumbuka tarehe 5 mwezi wa 3 nilikutana na uongozi wa vyama vya wafanyakazi mkoa wa Mbeya TUCTA ofisini kwangu, na mlileta mapendekezo 7. Moja ya pendekezo kubwa ilikuwa ni kutoa tuzo kwa wafanyakazi siku ya Mei Mosi, na pili, kiwango cha tuzo yani zawadi iwe na thamani kuanzia 300,000 kama ni pesa, na pia kima cha chini iwe 300,000. Baada ya mapendekezo yenu niliwaandikia barua wahusika, hasa halmashauri kuwaeleza hayo. Hivyo ni imani yangu kuwa leo zawadi zitatolewa hapa na kwa kiasi kisichopungua shilingi 300,000. Lakini msisitizo hapa, tulikuwa tunawapa wafanyakazi, unamfurahisha mgeni rasmi, hundi bahasha lina tayari linaelekeza kwamba atalipwa, mkirudi kule hamlipi. Hebu wewe chukulia kwa mfano mhudumu, alafu hiyo ofisi ya mkurugenzi, mhudumu mfanyakazi bora, au mwalimu tu, uko mwalimu wa shule ya msingi uko huko, mwalimu wa sekondari, wewe unaendaje kumdai mkurugenzi hela? Ni ngumu. Ndio maana mmekuwa na madeni haya 2016, ni kwamba watu mmewadhulumu zawadi zao. Kwa hiyo leo tunataka keshi kwa keshi. Kama ni cheki basi ielekeze kabisa huyu mtu anaenda kuchukua hela benki. Haiwezekani mkurugenzi, mwalimu kule au mhudumu au dereva amfuate bosi wake, labda pale mfanyakazi bora ofisi ya rasi, aende amwambie rasi, naomba zawadi yangu. We sasa leo mtakabidhi keshi hapa.
Kisha akatoa zawadi kwa wafanyakazi bora. Wadau na washiriki wa maandamano haya, shirika la mawasiliano Tanzania TTCL, wanatumia fursa hiyo kutoa somo na hamasa kwa watumiaji wa simu za mkononi.
Kimsingi leo ni siku ya wafanyakazi duniani. Kwa hiyo nasi kama TTCL na wafanyakazi tumeweza kujumuika na wenzetu kuweza kusherehekea siku hii muhimu. Lakini pamoja na kusherehekea siku hii muhimu, bado ajenda yetu inakuwa ni ile kuweza kufikisha mawasiliano kwa wananchi wote, iwe wafanyakazi, watumishi nyumbani na vile vile wananchi wa kawaida, ili kuweza kuhakikisha kwamba ile dhana ya hapa kazi tu na vile vile kuweza kurahisisha maisha ya mwananchi ambaye ni mnyonge kwa kipato na kuweza kuwafikia wengi mijini na vijijini. Kwa bado tunazidi kuja na huduma kadha wa kadha, mojawapo tukiwa na TTCL Pesa, lakini hivi karibuni itasaliwa kuwa T-Pesa. Kwa tutakuwa tunatoka kutoka kwenye TTCL Pesa tunaingia kwenye T-Pesa. Nayo ilikuwa ni maombi ya wananchi kuhusu jina kamili. Kwa hiyo tumeweza kusikiliza wananchi hao na vile vile tumeamua kwamba tuweze kuwapa kile wanachokitaka. Kwa hiyo hivi karibuni tutaingia kutoka TTCL Pesa kuingia T-Pesa. Vile vile kwenye hiyo huduma ya miamala au huduma ya kifedha, mojawapo ya vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi tuna ofa kabambe ambayo Mteja ataweza kununua luku kupitia T-Pesa au kwa sasa hivi TTCL Pesa kabla haijahama, na kutakuwa hakuna makato yoyote. Ni kwa miezi mitatu, na tumeanza toka tarehe 24 mwezi wa 4 na tutaendelea kwa miezi mitatu mfululizo. Na vile vile kuweza kutuma fedha kwenda mitandao mingine yote, unaweza ukatuma fedha kwenda M-Pesa, unaweza ukatuma kwenda Tigo Pesa, unaweza kutuma kwenda Airtel Money, na vile vile kutoka mitandao hiyo unaweza kutuma kuja TTCL Pesa.
Elimu juu ya mfuko wa bima ya afya NHIF na matumizi ya bidhaa bora kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA zilitolewa katika mabanda wakati wa kilele cha maadhimisho ya Mei Mosi jijini Mbeya.
Kwa majina naitwa Haji Mpeta, ni afisa matekelezo na uendeshaji, lakini pia nadili na huduma kwa wateja kama afisa wanachama. Tumeshiriki katika sherehe hizi za wafanyakazi. Lengo kubwa ni kutoa elimu kwa jamii, lakini kwa makundi mbalimbali ya wananchi. Tuna huduma mbalimbali, tuna namna na mbalimbali za mtu anaweza kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Watumishi wa umma au wa serikali wao wanaingia kwa mujibu wa sheria, lakini tunayo mashirika ya watu binafsi na yenyewe yana fursa hiyo sasa hivi watumishi wao waweze kuwa covered na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Lakini tunao utaratibu wa ambao tunautangaza sana sasa hivi, huduma za watoto. Watoto wengi wamekuwa wakipata tabu kwenye kupata matibabu, lakini sasa hivi NHIF tuna utaratibu wa kuwapatia bima watoto wote wenye chini ya umri wa miaka 18 kwa gharama ya shilingi 50,400 na wanaweza wakapata matibabu kwenye vituo zaidi ya 6,000 nchi nzima. Sasa utaratibu huu unaenda kwa, tumesema kwa watoto wenye chini ya umri wa miaka 18, lakini unahusisha pia mashule, taasisi zinazolea watoto yatima, watoto wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wale ambao watu wanalea watoto, aidha kwenye vituo vya kulelea watoto, mashule kuanzia kindergarten mpaka university, bei ni hiyo hiyo shilingi 50,400. Lakini tunayo product nyingine ambayo hii inahusu wajasiriamali. Sisi kwetu tumeita Kikoa au bima ya afya kwa wajasiriamali walio kwenye vikundi, lakini vikundi vyenye mlengo wa kiuchumi, mlengo wa uzalishaji. Wao wanapata fursa ya kujiunga na bima ya afya kwa gharama ya shilingi 76,800 na wao wanapata matibabu kwa muda wa mwaka mzima kwa gharama ya shilingi 76,800.
Tunatoa elimu hapa ya bidhaa mbalimbali. Ziko bidhaa ambazo tunadhibiti zimepigwa marufuku zisitumiwe na wananchi. Mojawapo ya bidhaa ni mfano hii lemon, tuna Carolite ipo hapa. Hizi ni bidhaa ambazo siku zote tunatoa elimu kwamba ni bidhaa ambazo baada ya kufanya uchunguzi Mamlaka ya Chakula na Dawa imegundua kwamba hizi bidhaa hazifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo hazitakiwi kuuzwa nchini wala kuuzwa kwenye maduka. Lakini tupo hapa kwa ajili ya kuwapa elimu, si tu kuwaonyesha hizi bidhaa. Tumeandaa orodha ambayo itasaidia. Hizi ni orodha ambayo bidhaa zote ambazo tumezipiga marufuku, hasa vipodozi, tumeweka. Kwa hiyo vipeperushi hivi tunavigawa kwa wananchi. Tunaamini kabisa wakikaa wakisoma watawaelimisha kama familia, na kama watakuja walimu ambapo wapo hapo wataenda kuwaelimisha wanafunzi, lakini pia kama watakuja wachungaji, watakuja hapo mashehe, wataenda kuvielekeza kule kwenye misikiti au makanisa. Lakini hatutoe tu orodha ya vitu vilivyopigwa marufuku. Tuna orodha ambazo bidhaa ambazo vipodozi vimesajiliwa ambavyo tunataka Watanzania wavitumie. Pia tunaelimisha hapa ili wapate hii orodha iweze kuwasaidia katika maisha yao. Kwa nini tunafanya hivi? Yako madhara mengi ya kutumia bidhaa ambazo hatujadhibiti au bidhaa ambazo zimepigwa marufuku. Kwa mfano tu, Carolite tunaizuia kwa sababu gani? Ndani yake ina kiambata kinaitwa hydroquinone. Sasa ukiangalia hii hydroquinone siku zote tunasema kwamba ina madhara ya muda mfupi na yako madhara mengine ya muda mrefu. Yako madhara ambayo yanaonekana hapa. Kwa mfano madhara ya muda mfupi. Haya madhara tunasema mtu anatoka na vidonda katika paji lake la uso, anakuwa pia na ngozi inakuwa inababuka, inakuwa na mabaka meusi. Hasa haya ni madhara muda mfupi, lakini wakati mwingine ngozi kuwashwa, wakati mwingine madhara ambayo yanaweza katokea kwenye ngozi baada ya kupakia vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku ni kutokea na vipele vipele vingi, saa nyingine kichwa hata kuumwa.
Kutoka katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, Rashidi Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu.
Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jiko Auto Spare, tunalipenda gari lako.